Bwana Yesu asifiwe. Ninakusalimu katika jina la Yesu. Mungu akubariki kwa kufungua channel yangu ya YouTube. Mungu akubariki kwa kuendelea kufuatilia mafundisho ambayo ninaposti kwenye channel yangu ya YouTube. Na leo tutakwenda kujifunza kichwa chenye ujumbe unasema kwamba namna ya kubatilisha mabaya yaliyokusudiwa juu yako. Namna ya kubatilisha mabaya yaliyokusudiwa juu yako. Na Roho Mtakatifu akakuhudumia kwenye mafundisho haya, na mafundisho haya yakafanyike baraka kwako, kwa mafundisho yakafanyike msaada kwako, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Amen. Namna ya kubatilisha mabaya yaliyokusudiwa juu yako. Kwenye maisha ni vema kutambua kwamba kuna watu ambao watakuchukia bila sababu. Kuna watu ambao hawafurahii mafanikio yako. Kuna watu ambao hawafurahii kuona kwamba wewe unasonga mbele. Kuna watu ambao hawafurahii kuona wewe unafanikiwa kwenye huduma yako, kwenye biashara yako, kwenye eneo lolote la maisha yako. Na ndio maana tunaposoma kwenye kitabu cha Zaburi kuna maeneo ambayo yanasema kwamba watu wanaonichukia bila sababu ni wengi kuliko nywele zangu. Kuna watu ambao wanaweza kukuchukia bila sababu. Kuna watu ambao wanafurahia anguko lako. Sio watu wote wanaokuzunguka wanafurahia mafanikio yako. Na ndio maana ni vema tukajifunza namna ambavyo tunaweza kubatilisha mabaya yaliyokusudiwa juu yetu. Mabaya yaliyokusudiwa juu yetu. Kuna mabaya ambayo yanaweza kupangwa na maadui zako. Kuna mabaya ambayo yanaweza kupangwa na maadui zako ya kupate. Lakini namna gani ambapo tunakwenda unaweza kubatilisha hayo mabaya yaliyokusudiwa juu yako? Na ndicho ambacho tunakwenda kujifunza siku ya leo. Na ninaamini kwamba mafundisho haya yatafanyika baraka kwako, yatafanyika msaada kwako katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Tunaposoma kwenye Zaburi 91:10, maandiko yanasema kwamba mabaya hayatakupata wewe. Kwa nini maandiko yaseme kwamba mabaya hayatakupata wewe? Maanake kuna wakati ambapo mabaya yatakusudiwa juu yako. Lakini maandiko yanasema mabaya hayatakupata wewe. Lakini je, haya mambo ni automatic? No, tuna mambo ambayo tunahitaji kujifunza. Kuna jambo ambalo unahitaji kulifanya ili hayo mabaya yasiweze kukupata wewe. Na ndicho ambacho tutakwenda kujifunza leo. Na kama utachukua hatua na kufanyia kazi kile ambacho tunakwenda kujifunza leo, mipango ya adui itakayopangwa juu yako haitaweza kufanikiwa. Haitaweza kufanikiwa. Tunaposoma kwenye Matendo ya Mitume 12:1 mpaka 10, tunasoma habari za Herode, jinsi alivyoanza kulitendea mabaya kanisa. Akamkamata Yakobo na akamuua kifo cha kikatili. Yakobo akakamatwa na akauawa kifo cha kikatili. Na Yakobo alikuwa mmoja wa mitume, akakamatwa na akauawa kifo cha kikatili. Na jambo hili likawa limewafurahisha watu wengi. Na Herode alipoona kwamba jambo hili limewafurahisha watu wengi, akamkamata na Petro. Akamkamata na Petro na akamweka gerezani. Na alipomweka gerezani, alimweka chini ya vikosi vinne ambavyo vilikuwa vinamlinda. Kwa vikosi vinne vya watu wanne wanne kulinda, ili kuhakikisha kwamba mpango wake wa kutaka kumwangamiza Petro ufanikiwe. Kusiwe na namna yoyote ile ambayo Petro anaweza kutoroka au kukimbia. Kanisa lilipoona haya, lilisimama katika maombi. Maandiko yanasema kwamba kanisa likaomba kwa juhudi kwa ajili ya Petro. Walishuhudia kwamba Yakobo ameangamizwa, ameuawa kifo cha kikatili. Inawezekana wakati Yakobo alipokamatwa na kuuawa, inawezekana kanisa lilikuwa halijasimama kwenye nafasi yake. Inawezekana watakatifu walikuwa hawajasimama kwenye nafasi yake. Lakini walipoona kwamba Petro amekamatwa, naye anasubiri kuangamizwa na Herode, na ndipo kanisa lilipoomba kwa juhudi kwa ajili ya Petro. Hawakulala, walisimama katika maombi, wakaomba kwa ajili ya Petro ili mpango wa kumwangamiza Petro usifanikiwe, ili mpango wa kumuua Petro usifanikiwe. Usifanikiwe. Kumbuka tunajifunza namna ya kubatilisha mabaya yaliyokusudiwa juu yetu.
Nakwambia kwamba tunazungukwa na watu wengi, wengine wanatamani uangamie, wengine wanatamani, hawafurahii kuona kwamba unapiga hatua, hawafurahii kuona kwamba unastawi kwenye maisha yako, wanatamani kuona anguko lako, wanatamani kuona mabaya yakikupata. Wanapoona unastawi, kuna watu ambao hawafurahii. Na ndio maana tunajifunza namna ya kubatilisha mabaya yaliyokusudiwa juu yetu, mabaya yaliyokusudiwa juu yako wewe, ni namna gani ambayo tunaweza kubatilisha. Tunajifunza kwenye Matendo ya Mitume 12:1 mpaka 10 jinsi ambavyo kanisa la kwanza liliweza kubatilisha mabaya yaliyokuwa yamekusudiwa juu ya Petro. Kanisa liliomba kwa juhudi kwa ajili ya Petro ili mabaya yaliyokusudiwa juu yake yasiweze kufanikiwa. Kwa hiyo tuna uwezo wa kubatilisha mabaya yaliyokusudiwa juu yetu kwa maombi. Hakuna namna ambavyo Mungu anaweza kutusaidia kama tusipoliitia jina lake. Hakuna namna ambapo Mungu anaweza kutusaidia kama sisi tusipoomba. Tunapoomba ni kumruhusu Mungu aingilie kati, ni kumruhusu Mungu atusaidie, ni kumruhusu Mungu atuokoe. Kama tukinyamaza, Mungu hana cha kufanya, hana cha kufanya. Na ndio maana tunaposoma kwenye Luka 18 mstari wa kwanza sema imewapasa kumwomba Mungu siku zote na wala msikate tamaa. Aliwaambia wanafunzi kwamba wanahitaji kuomba siku zote na wala wasikate tamaa, kwa sababu alijua kwamba kupitia maombi wanaweza kubatilisha mabaya yaliyokusudiwa juu yao. Mabaya yaliyokuwa yamekusudiwa juu ya Petro yalibatilishwa kwa maombi. Kanisa liliomba kwa juhudi kwa ajili ya Petro, na mpango wa Herode wa kumwangamiza Petro ukashindwa. Kwa sababu ya maombi ya kanisa, Mungu akatuma malaika wakaenda kumtoa Petro gerezani. Na cha ajabu, mageti yalikuwepo manne, na Petro akatoka mageti yote. Lakini walipoamka asubuhi, mageti yote yalikuwa yamefungwa, lakini Petro hayupo ndani. Nini kilichopelekea Petro kuweza kuokoka na mikono ya Herode? Kwa sababu kanisa liliomba kwa juhudi kwa ajili yake. Kwa hiyo tunaweza kubatilisha mabaya yaliyokusudiwa juu yetu kwa maombi. Kama wewe sio mwombaji, kuna uwezekano kwamba mabaya mengi yakakupata. Kumbuka, whether wewe unakosa au hunakosa, kuna watu ambao wanakuchukia bila sababu. Na ndio maana Zaburi anasema watu wanaonichukia bila sababu ni wengi kuliko nywele zangu. Namna gani tunaweza kubatilisha mabaya ambayo hao wanaotuchukia bila sababu wanatamani kutupata, yatupate au wanapanga yatupate? Ni kwa maombi. Ni kwa maombi. Kanisa liliomba kwa juhudi kwa ajili ya Petro. Mungu akatuma malaika. Kama kanisa lisingeomba, Petro naye angeangamizwa. Petro naye angeuawa kifo cha kikatili. Lakini kanisa liliposhituka na kuingia kwenye maombi, mpango wa Herode haukufanikiwa. Bwana akaleta, akatuma malaika wakamtoa gerezani. Wakamtoa gerezani. Kwa tunaweza kubatilisha mabaya yaliyokusudiwa juu yetu, mabaya yanayopangwa na maadui juu yetu, mipango inayopangwa kwa siri na maadui zetu ya kutuangamiza kwa kuomba. Na ndivyo ambapo Mungu ataingilia kati. Mungu ataachilia malaika ambao malaika watahakikisha kwamba kile kilichokuwa kimekusudiwa juu yetu hakifanikiwi. Hakifanikiwi. Na ndio maana tunahitaji kuomba. Tunahitaji kuomba. Yesu akamwambia kwamba ombeni msije mkaingia majaribuni. Paulo anaandika waraka wake kwa Wathesalonike akasema ombeni bila kukoma. Maana kupitia maombi tuna uwezo wa kubatilisha mabaya yaliyokusudiwa juu yetu. Hakuna namna ambapo tunaweza kubatilisha mipango ya shetani juu yetu kama tukinyamaza kimya. Kumbuke Mungu anachohitaji, anahitaji tuombe, na ndivyo ambavyo aingilie kati. Tunaposoma kwenye Zaburi 46 mstari wa kwanza kwamba Mungu kwetu ni kimbilio na nguvu na msaada utakaoonekana tele wakati wa mateso.
Msaada hautaonekana, huo msaada tele hautaonekana endapo hatutaomba. Na ndio maana wakati tunapopita kwenye mateso, wakati tunapotambua kwamba kuna mipango ambayo imepangwa na maadui zetu kinyume chetu, tunahitaji kumkimbilia Mungu. Mungu kwetu ni kimbilio na nguvu, na msaada utaonekana tele, utakaoonekana tele wakati wa mateso. Tuna uwezo wa kubatilisha mabaya yote yaliyokusudiwa juu yetu kwa maombi. Kwa maombi. Pasipo maombi hakuna chochote ambacho mipango ya adui itafanikiwa juu yetu. Mabaya yatatupata, lakini kwa maombi tunaweza kubatilisha mabaya mengi, tunaweza kusitisha mabaya mengi ambayo yalikuwa yamekusudiwa juu yetu, ambayo yalikuwa yamepangwa juu yetu kwa maombi. Kwa maombi. Na ndio maana tunaposoma kwenye Zakaria 10:12-10 anasema kwamba itakuwa siku hizo atamwaga roho ya neema na kuomba. Atamwaga roho ya neema na kuomba ili watu waombe. Kama tukinyamaza, Mungu hana cha kufanya. Hana cha kufanya. Hana cha kufanya. Tunaposoma kwenye Isaya 15, 54, 15 anasema, tazama yamkini watakusanyana, lakini sio kwa shauri langu. Wote watakaokusanyana wataanguka kwa ajili yako. Watakusanyana. Wale wanaokuchukia kuna wakati watakusanyana na kupanga wakufanye nini, na kupanga mabaya juu yako. Lakini kama wewe ukiwa mwombaji, wataanguka kwa ajili yako. Namna ya kubatilisha mabaya yaliyokusudiwa juu yako. Kuna mabaya mengi yamkini yamekupata kwa sababu tu wewe sio mwombaji. Yesu akasema ombeni bila kukoma. Maandiko yanasema ombeni bila kukoma. Yesu akawaambia wanafunzi wake kwamba imewapasa kumwomba Mungu siku zote na wala wasikate tamaa. Ndugu, kama nataka mabaya yasikupate, kama nataka kubatilisha mabaya yaliyokusudiwa juu yako, lazima uwe mwombaji. Tunaposoma kwenye Esta 4:13 mpaka 17, tunaona habari za Mordekai na Haman. Mordekai alimchukia Haman. Alimchukia Haman kwa sababu alikuwa hasujudii mbele yake, alikuwa nyenyekee mbele yake. Na kwa sababu tu hiyo akasema, nisimwangamize Mordekai peke yake. Nisimwangamize Mordekai peke yake, niwaangamize Wayahudi wote. Wayahudi wote. Wayahudi wote. Lakini Mordekai akamwambia Esta hicho ambacho Haman amekusudia. Na ukisoma kuanzia kwa 7:1 mpaka 7:1 mpaka 10, tunaona jinsi ambavyo Mungu aliingilia kati baada ya Wayahudi kuomba. Kwa tunaposoma kwenye Esta 4:13 mpaka 17, Wayahudi waliingia kwenye kuomba. Esta aliingia kuomba. Aliingia kuomba. Pamoja na Wayahudi wote waliingia maombi ya kufunga siku tatu. Siku tatu. Na mpango uliokuwa umekusudiwa juu ya Wayahudi ukabatilishwa. Haukufanikiwa. Haman alikuwa amekusudia kuangamiza Wayahudi yote, lakini Wayahudi wote, lakini kwa maombi ya Wayahudi ya kufunga ya siku tatu, Esta pamoja na wajakazi wake wakafunga, Mordekai pamoja na Wayahudi wengine wakafunga. Mabaya yaliyokuwa wamekusudia juu ya Wayahudi yakabatilishwa. Yakabatilishwa. Na tunaposoma Esta 7:10 tunasema basi wakamtundika Haman juu ya mti aliyokuwa amemwekea tayari Mordekai. Haman aliandaa mti wa kumtundikia Mordekai ambaye alikuwa anamchukia, na sio kwamba alikuwa na sababu yote ya msingi ya kumchukia. Alikusudia mabaya juu ya Mordekai. Lakini Mordekai ninaamini kwamba alikuwa mwombaji. Lakini pia Haman alikusudia mabaya juu ya Wayahudi wote waangamizwe, lakini kwa maombi huo mpango haukufanikiwa. Tunaweza kubatilisha mabaya yaliyokusudiwa juu yetu kwa maombi. Kwa maombi. Tunakumbuka wakati wa corona, rais wetu Rais wetu aliyekuwepo kwa wakati huo Magufuli alitangaza kwamba makanisa yaombe, na Mungu akatutetea akatuvusha salama kwenye ile korona. Korona haikuwa na madhara makubwa kwetu ukilinganisha na maeneo mengine, lakini kwa sababu tuliingia kwenye maombi. Tunapoingia kwenye maombi, Mungu anaingilia kati. Mungu anaingilia kati kutusaidia. Ndugu, hakuna namna ambavyo tunaweza kubatilisha mabaya yaliyokusudiwa juu yetu pasipo maombi. Pasipo maombi. Pasipo maombi. Ili kubatilisha mabaya yaliyokusudiwa juu yetu, lazima tuombe. Lazima tulitie jina la Bwana. Huyu Mungu ni mwaminifu. Huyu Mungu ni mwaminifu. Wakati mfalme wa Ashuru alipokuwa anataka kuivamia Yerusalemu, akatukana, akamtukana Ezekieli pamoja na Wayahudi wote. Hezekia aliingia kwenye maombi, akaliitia jina la Bwana, akaliitia jina la Bwana. Na ndipo Mungu akamtuma Isaya akasema, nenda kamwambia Hezekia kwamba kwa sababu umeomba, huyu mfalme wa Ashuru hata rusha mshale kwenye mji huu, hata uteka mji huu, maana mimi nitaulinda mji huu. Lakini Isaya anapotoa ripoti anasema kwamba kamwambie kwa sababu ameomba. Maanake kama Hezekia asingeomba, mfalme wa Ashuru angeweza kufanikiwa kile alichokuwa amekusudiwa juu ya Israeli. Lakini kwa sababu aliingia kwenye maombi, mpango uliokuwa umekusudiwa na mfalme wa Ashuru ulibatilishwa. Ulibatilishwa. Kwa namna ambayo tunaweza kubatilisha mabaya yaliyokusudiwa juu yetu ni kwa maombi. Ni kwa maombi. Wapo watu wanaokuchukia bila sababu, watu ambao wanafurahia mabaya yanavyokupata. Lakini namna gani hayo mabaya hataweza kukupata ni kwa maombi. Yesu alikuwa muombaji na alikuwa anaweka kielelezo kwamba na sisi tuwe waombaji. Kwa maombi tunaweza kubatilisha mipango yote mibaya iliyokusudiwa juu yetu. Mungu akubariki sana kwa kusikiliza mafundisho haya. Mungu akubariki sana kwa kusikiliza mafundisho haya. Na roho ya neema na kuomba iwe juu yako katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Roho Mtakatifu akuwezeshe kuomba bila kukoma, kiu ya kuomba isiondoke ndani yako, shauku ya kuomba isiondoke ndani yako katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Roho Mtakatifu akuwezeshe kudumu katika maombi katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Na ikiwa kuna mabaya yoyote yaliyokusudiwa juu yako, chochote kilichopangwa na adui juu ya maisha yako, chochote kilichopangwa na adui juu ya familia yako, chochote kilichopangwa na adui juu ya kazi yako katika ulimwengu wa roho, ninafuta kwa damu ya Yesu Kristo wa Nazareti hai. Kila mpango mbaya uliopangwa na adui juu yako, kila mpango mbaya uliopangwa juu yako na mawakala wa giza, huo mpango na uvunjike sasa katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti hai. Kila ubaya uliokusudiwa juu yako, kila ubaya uliopangwa juu ya watoto wako, huo mpango ninafuta kuanzia sasa katika jina la Yesu, na ninakutangazia kwamba huo mpango wa adui juu yako hautafanikiwa katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Bwana akulinde na mabaya yote katika jina la Yesu. Bwana akulinde utokapo na uingiapo katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Bwana awe ukuta wa moto kukuzunguka pande zote katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Mkono wa Bwana ulio mwema uwe pamoja na wewe katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Mungu akubariki kwa kusikiliza mafundisho haya. Kumbuka, ili kuendelea kupata mafundisho yote ambayo ninaposti kwenye channel yangu ya YouTube, basi usisahau kusubscribe. Lakini kama umebarikiwa na mafundisho haya, basi unaweza kuwashirikisha watu unaowapenda ili na wenyewe pia waweze kubarikiwa. Mungu akubariki katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Bwana awe ukuta wa moto kukuzunguka pande zote katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti hai, na kila silaha itakayofanyika juu yako haitafanikiwa. Hakuna uchawi wala uganga utakaofanikiwa juu yako katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Amen.